Ili kufanikisha utekelezaji wa sheria, wizara na taasisi zake zimeajiri wanasheria kwa ajili ya kutoa ushauri wa kisheria katika masuala mbalimbali yanayohusu sekta ya maji. Lengo ni kuhakikisha kuwa sheria za maji, kanuni, miongozo na sheria nyingine za nchi zinafuatwa na kuzingatiwa katika utekelezaji wa majukumu ya sekta ya maji. Kwa mujibu wa sheria, miongozo na miundo katika utumishi wa umma, majukumu ya wanasheria katika utumishi wa umma ni pamoja na yafuatayo. Moja, kutoa ushauri wa kisheria kwa wizara na taasisi katika masuala yote ya kisheria. Hapa ni waombe sana, tunazo sheria na uwepo wa sheria ni kurahisisha tu utekelezaji wa majukumu. Niwaombe sana katika kikao chenu hichi ambacho mtakachokaa na kufanya majadiliano, naomba mpitie sheria zetu. Niwaombe sana wanasheria wetu wa wizara yetu ya maji, muwe wanasheria hodari wa kujua sheria na kutafsiri ili muweze kuisaidia sekta yetu ya maji. Nafahamu kwamba zipo changamoto mbalimbali katika sekta ya maji ambazo utatuzi wake unahitaji mchango mkubwa wa wanasheria. Baadhi ya changamoto hizo na maelekezo ninayotoa ili kukabiliana na changamoto hizo ni kama yafuatayo. Moja, tuna changamoto ya upotevu wa maji ambao unaochangiwa pia kwa kiwango kikubwa na wizi wa maji. Hivyo hatua madhubuti za kisheria zichukuliwe kwa wote wanaojihusisha na wizi wa maji. Ndugu zangu, leo ukipita baadhi ya mamlaka mbalimbali unaweza ukaambiwa tunapoteza maji 44%. Haiwezekani. Kama unazalisha maji alafu useme unapoteza maji kwa kiwango cha 44%, manake tulitegemea mitaani tuone mabwawa makubwa sana ya maji. Lakini ukweli ulio wazi, baadhi ya viwanda vikubwa ama mahoteli makubwa wengine wameunganishiwa maji kinyemela. Baadhi ya watumishi wengine yawezekana si waaminifu. Nataka niwaombe sana wanasheria, sheria zipo, lakini lazima tuende tukazisimamie sheria zetu. Haiwezekani leo miundombinu ijengwe na uweke utaratibu wa kuunganishiwa maji, lakini kwa maksudi tu mwananchi au mtu yoyote kujiunganishia maji kinyemela au kwa wizi, hili jambo haliwezekani. Lazima sheria zipo na lazima zisimamiwe na lazima zichukuliwe hatua ili katika kuhakikisha kwamba tunajenga nidhamu katika swala zima la miundombinu yetu ya maji.
Sisi katika Wizara ya Maji kama wanasheria bado hatujafanya hili vizuri, kwa sababu wenzetu katika sekta nyingine wanakuwa very aggressive katika kusimamia sheria. Sasa sisi tumepewa jukumu la kusimamia rasilimali za maji ambazo zinachezewa sana. Mito yetu inaharibiwa, mabonde yetu yanaharibiwa, watu wanavamia kwa kigezo cha unyonge na kutafuta riziki kwamba tunalima, tunafuga. Sasa mimi niseme kwamba hebu sisi wanasheria tukasimamie sheria. Tumsaidie waziri kusimamia sheria, kutunza na kulinda vyanzo vya maji na rasilimali za maji. Sheria zetu zipo. Tufanye kama watu wengine TANAPA wanavyosimamia. Ukiingia kwenye hifadhi, faini unayopigwa kule inalipwa. Ukikamatwa na meno ya tembo, faini inapigwa pale na unapelekwa mahakamani. Tukiangalia wenzetu wa TFS wanavyosimamia misitu, ukikamatwa unapelekwa mahakamani, wanataifisha chainsaw, pikipiki. Na sisi kwenye wizara, kwenye sekta ya maji, twendeni tukasimamie sheria.